Kabisa Zai.
Wema.
Kwema kabisa ndugu yangu, wananchi tunasubiri burudani kutoka kwenye timu yetu. Ndo kuanza saa 8 mchana, wananchi tumejaa hivi. Ikifika saa 1 hujaingia, nenda nyumbani. Epuka kupata changamoto kutoka kwenye vyombo vyetu vya usalama. Hii ndio Yanga ninayoijua mimi, na hii ndio Yanga Afrika tunayosema timu ya watu. Hii ndio timu ya watu na tunaendelea kuenjoy. Una enjoy kwanza football la wananchi Zai? Una enjoy? Una enjoy football la wananchi?
Tasubiri baadaye kuona Masandawana na wananchi nini kinafanyika.
Au Masandawana najua mnawaongelea mnao, lakini jioni ikifika utajua wapi ni Masandawana wapi ni wananchi. Mimi nakuhakikishia Yanga ukiacha kuitafuta nusu fainali, tunataka kwanza kushinda kwenye uwanja wetu. Hata next season tukitua uwanjani popote pale, tunaambiwa wababe wa Mamelodi wale wametua. Kwa nadhani tunakuja kutafuta rekodi mpya katika dimba la Mkapa. Kitu kingine, kama wewe ni shabiki umekaa mzunguko, hauna kadi ya wanachama, na kuchukulia tu kama shabiki hoya hoya. Shabiki wanaojielewa waliokaa mzunguko leo wana kadi zao za wanachama. Uongozi wa Yanga unapambana kusajili wanachama ili kuendesha hii club. Inahitaji hela, kina Yao Kouassi, kina Aziz Ki wanahitaji hela ili kuendelea kutoa viwango vyao kiwanjani. Mkurugenzi wetu wa mashabiki Ibrahim Samuel na Masoko anapambana sana kuhakikisha watu wanajisajili. Sasa wewe unakuja unafurahia kuingia uwanjani bure, hauna kadi ya wanachama, na kuchukulia tu kama shabiki hoya hoya, kama sio shabiki mandazi.
Bana, pameitika helo paso.
Pameitika, na ikifika baadaye naona mabomu ya machozi yakitawanya watu. Uzuri wa Yanga bwana, unawahi mpirani, unaanza kuichambua mechi ya jana. Kwa nadhani hao wanawahi kwenda kuchambua mechi ya jana. Wanawahi kwenda kuchambua mechi ya jana kabla ya mchezo wetu.
Jana imewapa morali.
Sio morali. Mechi ya jana kabisa walijua matokeo yatakuwa yale. Magoli tu yamedisappoint kuwa machache. Kwa nadhani wanaenda kuchambua yale mambo ya Zimbwe kuangushwa, nani kaangushwa, ndio tunaenda kufanya uchambuzi. Tunaenda kufanya uchambuzi zile boko wanazofanya Chamaloni mwezi Aprili zitakuja. Kama zitakuja ndugu yangu, maafa mengine yanakuja. Kwa nadhani wanawahi kwenda kuchambua mechi, wanawahi city zenye unafuu, na baadaye utaona mchezo mzuri sana. Au unajua, au Mamelodi umetishwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wachambuzi wakikwambia ni timu ya daraja kubwa, lakini nikuhakikishie mechi ikiisha wewe utakuwa wa kwanza kuniambia mwanangu mmeubonda. Yaani utaniambia tu mwanangu.
Mnajua kabisa kwamba leo sisi tunakwenda kuubonda.
Swala la kushinda Yanga leo ni lazima. Tunakuja kuangalia mfungaji ni nani na soka la kiwango gani linaenda kupigwa. Watu wametoka wanasahau kama wamefungwa, wanakuambia lakini mpira tumeongoza position, tumeongoza kila kitu, bahati tu haikuwa upande wetu. Ukicheza na hali sio jambo la bahati, ni jambo la wewe kushinda na mambo mengine kuendelea. Unajua walichokosea ni kitu kimoja. Kwenye mpira wa miguu kuna vitu viwili, position na position. Simba jana walikuwa wanacheza position. Ukicheza position football lazima uwe na watu wa kumaliza vizuri. Una mfungaji, una mtu wa kutumia nafasi. Ahali wamewaachia Simba wacheze. Wamecheza position, wakaiacha, wakacheza position football. Wakakubali kuwa watumwa kwenye lango la kwao dhidi ya Simba, lakini wakipata mpira Pestau unamwona anakimbia, mfungaji wa goli wa jana unamwona anakimbia. Kwa nadhani ni watu ambao walikuwa wanacheza na malengo, Simba walikuwa wanacheza cheza tu.
Sawa, yote kwa yote leo show zinakwenda kufanyika hapo. Mamelodi nyie mnatamani afe goli ngapi? Kwa sababu nyie mnasema mnaenda kummaliza hapa. Ngapi mnaamini?
Mamelodi timu kubwa, kila siku nakwambia, heavyweight. Mchezaji mmoja mmoja wa Mamelodi na Yanga ni mbingu na ardhi. Mimi naingia huku nikiamini timu yangu inashinda magoli mawili plus, lakini najiandaa kwa sababu jana nimeona clip za watu wanalia. Kwa mimi ni shabiki wa mpira bwana. Naingia na matokeo ya aina tatu: sare, kufungwa au kudraw. Sio inatokea nafungwa naanza kulala kwenye viti kama mashabiki wa Simba. Mimi najiandaaga na uzuri wewe unajua Last BORN anajiandaa na sikimbiagi maiki zenu. Iwe chuma 5 tumefungwa, iwe tumeshinda chuma 7. Mimi mtaniona pale kwa sababu ni mshabiki wa mpira na nakubaliana na matokeo ya design yote. Ukizidiwa unakubali, asiyekubali kushindwa si mshindani ndugu yangu. Kwa nadhani tusubiri kuenjoy burudani ya wananchi. Baadaye nije kukuchambulia ufundi aliokuwa anaufanya Clement Mzize mbele ya kina Mvala, ufundi aliokuwa anaufanya Pacome Zouzoua mbele ya kina Mokoena, ufundi aliokuwa anafanya Djigui Diarra mbele ya Peter Shalulile.
Ufundi utafanyika.
Huko ufundi utafanyika. Unajua uzuri wa mechi ya Yanga bana, una jezi kifuani, una jezi mkononi. Kuna mwananchi anaweza akawa amekuja amesahau jezi yake au imechanika. Unajua magoli kwenda kushangilia magoli dhidi ya Wydad, magoli dhidi ya Mamelodi sio jambo dogo. Kwa hiyo nadhani tumejiandaa, emergency ikitokea zimechanika tuna nyingine za kuvaa. Tofauti na no, jana watu wamekuja na jezi za kawaida na jezi za Simba. Simba wamefungwa hapa, jezi zimepotea, kila mtu anaona kavaa nguo yake ya nyumbani. Kwa hiyo nadhani Yanga sisi tunakuja na jezi mbili zenye lebo ya Yanga, tuna confidence, tunajiamini. Ikitokea ametuotea huyo Mamelodi fresh, ikitokea tumemfunga ewala sisi wale.
Hatuna majirani tena, hatuna majirani tena.
Kwa pira la jana la mtani, unaamini kabisa kwamba kweli kuitafuta nusu fainali ni kipengele?
Sio, naamini kwenye football anything can happen. Kwenye asilimia nawapa 35 kuqualify, zinazobaki zote nawachia Al Ahly. Unajua ugumu unakuja wapi? Kasha kufunga kwako moja, kwake kumfunga mbili inawezekana. Je, yeye atakuwa amesimama ajibu mapigo? Kwa hiyo nadhani Ahly ana mtaji mkubwa sana wa kwenda nusu fainali kuliko Simba, na amecheza mechi kwa ukubwa, na ndoo hii style ya Ahly kucheza knockout stage, na waona wakienda nusu fainali, na ile ndoto ya Arafat kwamba Yanga atacheza fainali na Ahly, naona kama tunaisogelea.
Shukrani.
Shukrani sana.